Na mtazamaji, ndivyo ambavyo hali halisi inaendelea kuwepo hapa, ikiwa ni siku ya pili, ikiwa leo ni Januari 28, siku ya pili katika mikutano hii ambayo imeanza siku ya tarehe 27. Kumbuka kwamba Tanzania tumepokea ugeni wa viongozi kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika zaidi ya 42. Viongozi hao wako hapa. Siku ya tarehe 27 kulikuwa kuna katika mwanzo mwa mkutano huu basi kulikuwa kuna ajenda mbalimbali ambazo zilikuwa zinazungumzwa, lakini ajenda ya sasa hivi kubwa zaidi kuhusiana na masuala ya nishati ni ajenda 300. Wanazungumza kuhusiana na namna gani ambavyo wataweza nchi mbalimbali za bara la Afrika kuungana, kusaidiana katika kuwezeshana katika swala zima la nishati. Kumbuka tunaambiwa katika bara la Afrika takribani watu milioni 600 wanaishi gizani. Hao wote wanahitaji kupata nishati hii ya umeme. Hayo yote yanazungumzwa katika mkutano huu wa nishati unaofanyika hapa jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa kimataifa Julius Nyerere. Lakini haitoshi hilo tu, Tanzania ilijaribu kutengeneza mianya, fursa kwa ajili ya wajasiriamali mbalimbali, kuona mikutano hii ama mkutano huu unakuwa pia ni fursa kwa baadhi ya wajasiriamali. Hapa kama ambavyo unaona kuna wajasiriamali ambao wanauza vitu vya asili, nguo zinazotengenezwa na materials au malighafi za kwetu hapa Tanzania. Na mojawapo ni kama unavyoona kuna vitenge, batiki zipo hapa, tuna vitu vingi sana. Niko na mama ambaye yeye anajishughulisha na uuzaji na utengenezaji wa vitu hivi ambavyo ni malighafi zake ni za asili kutoka hapa Tanzania. Wako hapa kama wajasiriamali katika mkutano huu kuona ni namna gani wanaweza kufaidika. Tuzungumze naye tuone anatueleza ni namna gani ambavyo ameweza kufaidika na nini anadhani kifanyike endapo itatokea mikutano mingine ya kimataifa kama hii kama wajasiriamali ili waweze kufaidika zaidi. Habari yako mama?
Nzuri.
Habari za majukumu?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Mwita, kwa majina, jina la biashara naitwa Kasimape Batiki.
Safi. Unajishughulisha na nini zaidi?
Mimi ni mjasiriamali, najishughulisha na utengenezaji wa nguo za asili ambazo ni batiki, ambacho na kiwanda changu kidogo kinaitwa Batiki Asili Yetu, Asili ya Mtanzania. Kiko Kigamboni.
Vipi katika mkutano huu? Mmekuja kama wajasiriamali, ni faida gani umeweza kuipata ama unatarajia nini katika mkutano huu?
Kwanza kabisa tunamshukuru Rais wetu kwa kutuona sisi wakina mama wajasiriamali ambao wa Tanzania, kutupa fursa hii ya kuweza kuruhusiwa kufika katika eneo hili kwa ajili ya kufanya biashara. Hapa tuna mambo mawili matatu ambayo tunanufaika nayo kama sisi wajasiriamali. Sasa tunanufaika na biashara kwa sababu tumepata wageni tofauti tofauti, wanapita kwenye mabanda yetu, wanaongea na sisi, tunawapa ujuzi wetu, tunawaeleza jinsi tunavyozalisha bidhaa zetu, wanatuunga mkono, wananunua, unaona tunabadilishana namba. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza na ni jambo kubwa sana kwa mjasiriamali.
Kutengeneza connection.
Ndio.
Labda tusaidie hapa. Unadhani kwenye mikutano mingine itakayokuja Tanzania ikipata fursa za kuandaa mikutano mikubwa ya kimataifa, nyie kama wajasiriamali kitu gani kiongezwe, kitu gani kirekebishwe ili kuwa fursa iwe kubwa zaidi na nyie muone kupata faida kubwa?
Sisi kama wajasiriamali, japo tunaambiwa wajasiriamali tunatakiwa tuwe tuseme kwamba tuwe kila wakati tuwe tuko tayari tunapoitwa hata ikiwa ghafla, lakini tuandaliwe ili tuweze kuona kwamba sasa kila manispaa inatoka na bidhaa, tuwe angalau hata wakishaondoka wale wageni tuwe na ushindani, kwa sababu tunajiamini, tunazalisha kwamba inapotupewa taarifa labda kwamba tunaruhusiwa kuingia hapa, tuwe tumeshapewa taarifa labda wiki nzima ili tufanye maandalizi, tuwe na bidhaa ambazo ni bora zaidi. Hata mgeni akitoka nchi za nje akija kuona ajue kwamba Tanzania kuna wakina mama wanatengeneza batiki.
Umesema wewe uko wapi?
Mimi niko Kigamboni, kata ya Mji Mwema, na pia ni mwenyekiti wa UWT kata ya Mji Mwema. Fomu ni moja tu kwa ajili ya Mama Samia.
Mitano tena.
Mitano tena kwa Mama Samia.
Tunaendelea na tunachokifanya hapa ni kukuonyesha tu mtazamaji wajasiriamali ambao wamepata nafasi, fursa hii ya mkutano huu wa nishati ambao unaendelea hapa jijini Dar es Salaam, ambao kimsingi sisi kama Tanzania tumepata fursa hii ya kuandaa mkutano huu. Naendelea kukuambia viongozi takribani kutoka nchi 42 katika bara la Afrika wanakutana hapa. Tarehe 27 walikutana mawaziri na baadhi ya viongozi wengine. Tarehe 28 tunapokwenda kufunga mkutano huu marais wanafika hapa. Mpaka sasa tunaambiwa marais zaidi ya 16 wameshafika ambao hawajatuma wawakilishi wako wenyewe. Kwa hiyo kumbuka tu rais anakuja na watu wangapi nyuma yake. Wote hao wanaweza wakatembea katika mabanda hapa. Niko Shangazi Kaskazini, Shanga Kaskazini. Wow.
Shanga za kaskazini.
Shanga za Kaskazini, Shanga za Kaskazini ndio niko hapa. Kwa nini shanga za Kaskazini?
Mimi kwa asili ni mtu wa Arusha, japokuwa ni Mchaga, ila nimezaliwa na kulelewa Arusha. Kwa hiyo hii idea nzima nimeitolea kule kwa sababu kule shughuli zetu ni utalii. Kwa hiyo shanga kwa ajili ya beads, ukiangalia bidhaa zangu zimepambwa na shanga kwa asilimia 99 tuseme.
Alafu Kaskazini ni origin ya idea nzima ya biashara yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Nsiande Show.
Na kule Shanga Kaskazini ndio brandi yako ama hiyo tu ni jina la kampuni?
Jina la biashara and obviously my brand.
Arusha maeneo gani mnapatikana?
Sombetini.
Sombetini. Safi. Na nyie mnajishughulisha zaidi kutengeneza viatu peke yake?
Hiyo ndo product kuu ambayo inanitambulisha. Lakini ukija dukani utakutana na mikoba, lakini kuna mikanda, unaona yani kila kitu changu na incorporate shanga.
Kwa sababu shanga za kaskazini ya.
So unaona the accessories ya
Kwa hiyo vyote hivi unatumia shanga. Kila kitu utakachotengeneza shanga.
shanga. Lazima niweke shanga. Nisipoweka haina shida, lakini shanga inakuwepogo.
Kwa nikikupa hii microphone yangu kanibunie, shanga hazitakosekana.
Nitakuwekea.
Labda kwa huyu ambaye anakutazama natamani kufahamu ni namna gani umeweza kufaidika na katika fursa hii katika mikutano hii ambayo inaendelea sasa hivi ya nishati hapa Dar es Salaam.
Hapa kukuza soko. Unajua unavyokuja hapo unakutana na watu mbalimbali, wanachukua, wanaenda kupeleka kule kwao na wenyewe kuuza. Kwa hiyo unakuza ile customer base yako. Lakini pia una connect. Yaani unatoka hapa, yani unajiconnect na watu mbalimbali. Pia unapata ile exposure, lakini pia unapata kujua wenzako wanafanya nini na wewe ufanye nini ili kuboresha. Na ukiangalia hapa ni mambo ya international zaidi. Kwa hiyo na wewe unajiangalia nifanye nini ili niboreshe kitu changu. Mtu anaweza akaja akakuambia hapa ukifanya hivi ukifanya hivi. Kwa hiyo kuna ka product development hapo unaondoka nako. Yes, kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Na mnadhani ikatokea tena Tanzania tukapata nafasi ya kuandaa mikutano mikubwa kama hii ya kukutanisha viongozi mbalimbali wa bara la Afrika. Nini kifanyike kwenu wajasiriamali hususan nyinyi ambao mnajishughulisha na vitu hivi vya kitamaduni kama shanga na kadhalika katika kazi zenu hizi?
Nadhani zaidi ni kujiandaa ili kukabiliana na the international market. Maana wengi tumezoea kufanya locally, lakini hapo unakuja unakutana na watu wa sehemu tofauti. Hata saa ingine hata kwenye kuexchange pesa unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni kujiandaa kielimu, kitaarifa na kibidhaa zako vizuri. Hasa mimi naweza nikasema hata kwenye upande wangu mimi, labda upande wa packaging. Ya mtu unampa kitu, unampa kwenye mfuko anakushangaa, lakini labda anategemea box, sijui yani kwa hiyo ni kitu ambacho nikipata fursa kipindi kingine nitaboresha.
Mtu akija hapa anaweza kupata bidhaa hapa hapa akanunua kila kitu. Kiatu chako kina gharama gani?
Anapata viatu vyetu vinaanza 30,000 na kuendelea, ila kuna na vya watoto 15,000 unapata ya.
Mkanda kama huu
Huu hapa ni 65.
65. 65 kuja unachukulia mkanda huu mkataba kabisa.
Mkataba.
Joshua ukichukua huu mkataba kabisa hapa miaka yako yote. Lakini pia silaha. Kwa watu wa kaskazini watakuwa wanafahamu vizuri. Mimi nimetoka kaskazini najua hii inaweza kuwa ni mkanda, lakini wakati huo huo ni silaha ukiwa maeneo tofauti tofauti. Sio mkanda mdogo hivi. Asante. Tunaendelea kukujuza yale ambayo yanaendelea katika viwanja hivi. Unaona kuna jezi hizi za Tanzania kama ambavyo unaweza kuona, unaweza ukavaa scarf kama hivi. Ngoja mimi jipigie hivi alafu tufanye interview maeneo haya hapa. Tunaendelea kufahamu vitu vingi tu, na kama unavyoweza kuona hawa ni wajasiriamali kutoka hapa nchini Tanzania na wanajishughulisha na bidhaa mbalimbali kama ambavyo unaweza kuona. Nimekuja hapa kuzungumza nao tuone mkutano hii ambayo inaendelea hivi sasa ya nishati ambayo imejumuisha viongozi mbalimbali kutoka nchi barani Afrika takribani 42 wanafaidikaje. Habari yako bi mkubwa?
Nzuri za kwako?
Safi, unaweza kuongeza sauti kidogo Tanzania kwa anayekutazama sasa hivi akakusikia kwa uzuri.
Nzuri, habari ya kwako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Digna.
Nimevaa skafu yako haraka haraka hivi ili ni match kidogo. Unajishughulisha na nini zaidi hapa?
Nauza vitenge, mabazee, batiki na aina zote za vitenge nauza na aina zote za bazee.
Huu mkutano umekupa nafasi gani ya kifursa katika biashara yako kama mjasiriamali?
Umetupa nafasi ya kuuza vitenge na aina zote tulizonazo hapa kutoka tulivyotangaziwa mpaka sasa hivi, lakini tumeona kuna changamoto kidogo.
Changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Changamoto tulizozipata ni kwamba tulitangaziwa kwamba wale walioingia nchini watakuwa na fursa ya kutembea huku, lakini hatujawaona. Kwa asilimia kubwa ni kama wenzetu wanaopita pita ndio tumekuwa tukiwaona hapa nchini. Lakini pia kutokana na hizi ofisi kufungwa zilizoko huku Posta zimefanya pia tukawa hatujapata wateja kwa asilimia kubwa kama tulivyotarajia.
Na ikapatikana nafasi, mtu amekutazama sasa hivi anataka kufahamu unapatikana wapi na anawezaje kuja kupata vitenge hivi. Na hivi vitenge ni original kutoka wapi? Ndio tunavyosikia sijui kutoka Kongo, kutoka hapa au ni hapa hapa?
Vitenge kutoka Nigeria na Congo. Napatikana Kariakoo, mtaa wa Raha, kwenye maduka ya vitenge. Ndio.
Asante sana, mimi nikushukuru. Na hizo changamoto unadhani kwamba ikitokea mikutano mingine inaendelea ama inakuja ya kimataifa waboreshe nini?
Wanatakiwa waboreshe mazingira, kwamba kila ambacho tulichoambiwa kwamba tutawapata wale wageni kwenye mazingira haya tuyapate, au angalie mazingira rafiki ambayo atakuwa zaidi kwamba tutakutana nao. Sana sana tumeona wengi wanapita ni kwenye magari, lakini wenzetu wametangulia kusema kwamba tungekuwa nao karibu zaidi na tulitegemea pia kuuza zaidi ya hivi tulivyouza sasa hivi.
Nakuta vitu mbalimbali hapa vipo eh? Yes, kuna kofia unaziona eh? Yes, safi. Mama, shikamoo.
Marahaba, hali yako?
Uko mzima?
Nzima.
Unaweza kusogelea kamera ukiwa hapo hapo. Unajishughulisha nini mamangu?
Mimi ni mjasiriamali, nauza nguo.
Hizi nguo zote malighafi zake ni za hapa Tanzania?
Hapana, kuna nyingine tunaagiza, nyingine tunatengeza wenyewe.
Aha. Unapatikana wapi wewe?
Mimi nauza hapa ukumbi wa Mwalimu Nyerere, lakini wanatembea kwenye maonyesho, mikutano tofauti tofauti.
Haya maonyesho ya kimataifa ambayo yamefanyika hapa yamekutanisha viongozi mbalimbali siku mbili tu, tarehe 27 na 28, imekupa faida gani wewe kama mjasiriamali mdogo unatengeneza vitu vya Kitanzania?
Faida ninayotegemea kuipata ni kwamba nitaonyesha bidhaa zangu, zitafahamika nje ya nchi, kwa hiyo nitapata oda, nitauza. Ndio faida.
Na ni wapi mnadhani kukirekebishwa zaidi kama ikitokea mikutano mingine mikubwa kama hii, wapi kurekebishwa ili kuona namna gani ambavyo wajasiriamali mnaweza mkafaidika na mikutano inayoandaliwa na nchi yetu ya Tanzania?
Tatizo ni kwamba watu hawaji huku, yaani walengwa hatujawaona. Tunaona tu wazawa wa hapa wa Bongo. Sisi tunatarajia tupate wageni, lakini wageni hawajaja, wanaingia kwenye magari yao wanaondoka zao huku hawafiki. Wangefika ingekuwa vizuri zaidi na sisi tungenufaika na huu mkutano. Hiyo ndo changamoto tunaoipitia.
Haya, umeona wajasiriamali wanacholalamika kimoja, twende. Tatizo kubwa ni swala zima la ni namna gani ambavyo wageni wanaweza wakaja kutembelea hii mikutano ama kutembelea haya maeneo ambayo kuna mabanda mbalimbali ambayo kimsingi yanatengeneza bidhaa mbalimbali kama ambavyo unaweza kuona. Nikuambie tu kitu kimoja, Mtanzania ambaye unatazama hivi sasa, kama nafasi yako ipo, nenda katika viwanja hivi ama katika viwanja vya ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni eneo ambalo nje tu ukifika hata wingi ndani utakutana mabanda mbalimbali ambayo yanaonyesha wajasiriamali ambao wamekutana kwa pamoja katika swala zima la kuona wanatumia huu mkutano kwa uzuri kabisa, wakiwa wameleta bidhaa zao hapa. Ni fursa nyingine hii ambayo unaweza ukaiona, lakini pia unaweza ukafanya matembezi yako kuja hapa na kupata bidhaa halisi za Kitanzania.